CS Murkomen, you said yesterday that goons are a threat to our national security. But today in Kajiado, we want to say that it is not so, Mr. Murkomen. It is you as a CS Interior with your PS Amolo, Raymond Omolo, and your boss Bwana Ruto, and all of you who are at Harambee House, the office of the president, you are becoming an existential threat to our national security. Agreeing to let our police officers go into bed with goons, forming an unholy alliance between the police and goons. This is a threat to our national security. It is a threat to our democracy. Na ndio sababu siku ya leo we want to demand ya kwamba this unholy alliance must end. Na kama Bwana Ruto na kina Murkomen wataendelea kucheza na usalama wa taifa letu, Mr. President, you are playing with fire. If you continue planting the wind of goonism and violence, you shall reap the whirlwind of anarchy. We are seeing an election coming, na hii hatari tumeanza kuona wahuni kutumika na polisi kuhujumu wale ambao ni Wakenya wana haki kwenda popote Kenya, kuja Kajiado vile tumekuja siku ya leo, kwenda Kisumu vile Senator Osotsi alienda, kwenda Kitale. Vijana wetu wa Gen Z jana wamejitokeza wakisema kila mmoja wao niko kadi, na wanatumiwa wahuni, wamepiga vijana watoto pale Kitale. Tumeona wahuni Kitale jana, tumeona wahuni kule Kakamega juzi, tumeona wahuni kule Kisumu jana. Sisi wenyewe tumekutana na wahuni na polisi wamekaa kama wahuni hapa Kikuyu. Mr. President, we want to tell you ya kwamba usipoziba ufa, wahenga walisema utajenga ukuta. Unless you stop this dangerous path your government is taking and promoting and actually protecting goons and using goonism as a tool of politics, you are putting this country in grave danger. And that is what we want to tell you from Kajiado today. Please stop it. Lakini usiposimama na ukomeshe uhuni ambao sasa unatumika kwa siasa, there's every likelihood of post and pre-election violence coming. Bwana Ruto, you know what happened in 2007, 2008. You know where the post-election violence led you, to The Hague. We were there with you. If you do not stop this now, the English say a stitch in time saves nine. If you do not stop these dangerous games, the dangerous experiment you and Murkomen and PS Omolo are practicing, this country will go to the dogs. Na sisi hatutakaa tu tuangalie. Sitaki niseme mengi, nataka nishukuru viongozi wa Kajiado. Ugoyo, we are very grateful for the strong leadership you have provided. Ndugu yetu Seki, we are very, very grateful. Tumekuwa upande wa Narok huko, Ole Kenta and your team. We are very, very grateful for the leadership you are providing in the Maa Nation. Now we want the Maa Nation to be part of this winning team. Sababu hii team, the alternative government you are seeing here today, ni miezi 14 tu, siku zimebaki 400, na sisi hatutaogopa Bwana Ruto. We will go to every one of the 47 counties, na tuko tayari kuonana na yeye. Kwetu tunasema mundu humundu, ama hapa mnamuogopa? So let's work together, let's work together to ensure that we save our country, tuikomboe kutoka kwa mambo haya ya ambayo tumeona Kikuyu jana, mambo ya uhuni, goonism. Kila kitu kimemshinda. Sekta ya afya, SHA imemshinda. Sekta ya elimu imemshinda. Sasa hata usalama wa taifa letu, kazi ambayo yeye kama amiri jeshi mkuu is the most important job of a sitting president, hiyo pia imeanza kumshinda. Na ukishindwa na hiyo, you have no reason to continue calling yourself a president or a government. So leo yetu ni kusema asante. Tunataka tutembee Kajiado kidogo, tuwaone kama mko one term ama huku hamko sawa.
Mko kadi? Tunaomba ya kwamba vijana wetu waongeze kura ili tuweze kumshinda na margin kubwa sana. Tayari mwenyewe anajua tunamshinda na 2 million. Lakini vijana vile wanajisajili, almost a million new voters have registered. Most of the young people wale niko kadi, ujue Ruto alisikia niko kadi akasema pia mimi niko kadi. Hakujua kumbe niko kadi ni Ruto must go.